Kwa leo biidhnillahi taala tunaanza kumrekebisha na kumwelewesha huyu kijana suala la kwamba makafiri wana tauhidi ar-rububiyya. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم ثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. Akhwata al-iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na silsila ya majibu yetu ya kielimu kama tulivyoahidi dhidi ya kijana asiyekuwa na adabu mropokaji ajiitaye Shafi Basalim, hadahu Allahu wa iyana ila alhaq. Tuliahidi kwamba tutamfuatilia kijana huyu na tutakula naye sahani moja katika kila alichokizungumza dhidi ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yu'inana ala dhalik, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe msaada wake juu ya hilo. Kwa hivyo leo biidhnillahi alkarim tunaendelea na tunatoa majibu ya kielimu dhidi ya klipu yake nyingine ambayo kama kawaida yake ndani yake kuna porojo zinazoonesha namna alivyokuwa hana adabu huyu kijana na alivyokuwa hana misingi ya kielimu. Klipu yake hii ambayo tunaijibu, klipu ya pili, ameiwekea anwani inayosema raddi adabishi kwa jahili la kiwahabi Qasim Mafuta. Raddi adabishi kwa jahili la kiwahabi Qasim Mafuta. Je, ni kweli makafiri wana tauhidi rububia? Kitanzi cha chuma kwa mwana wa mafuta. Hii ndiyo anwani aliyoiweka huyu kijana kwenye klipu yake hiyo, na mnaona wenyewe namna anwani ilivyo inavyoonyesha namna alivyokuwa huyu kijana hana adabu kabisa wala hana misingi ya kielimu. Na hii ni kuonesha kwamba mahali alipochukua elimu na watu ambao ni mashehe zake ni watu waliopinda, ni watu waliopotea ambao hawapo katika njia ya sawa sawa. Kama wasemavyo Waswahili, wanasema Waswahili kwamba huwezi kushangaa ukimuona mende anatokea chooni. Huwezi kushangaa juu ya hilo, kwa sababu huko chooni ndiko kwao. Na hii ni kuonesha kwamba ni kijana ambaye kwamba ni rimbukeni wa masala ya kielimu, Abu Shibr.
Kapata shibri moja ya elimu basi na kujikweza na kuwaparamia watu mashekhe na kuwaita kwamba ni majahili, kwamba ni wajinga. Hii ni kuonesha kwamba amesoma kwa watu ambao hawakumsomesha adabu, na ndiyo maana amekuwa ni mwepesi wa kuropoka maneno kama haya, maneno machafu dhidi ya mashekhe wa ad-da'wati salafia. Allah awahifadhi mashekhe zetu. Lakini pamoja na maneno yake ya kejeli na maneno yake machafu dhidi ya mashekhe zetu na dhidi ya da'wa salafia, sisi tutamjibu kielimu, tutamjibu kielimu na tutamuelewesha na hatumkatii tamaa, hatumkatii tamaa, bali tunamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia ya sawasawa. Maana ujinga wake na kule kutokuwa kwake na misingi ya kielimu ya kumsaidia kutofautisha baina ya haki na batil, hiyo ndiyo sababu ya msingi iliyompelekea kutumbukia katika makorongo hayo. Na ndiyo maana mmoja katika wema waliotangulia, Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, akazungumza maneno mazuri sana. Huyu kijana anatakiwa ayazingatie maneno haya na ayafanyie kazi. Anasema Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, inna hadha alilma dinun, hakika elimu hii ya kisheria, hii elimu ya dini hii ndiyo dini yenyewe. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, basi angalieni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Angalieni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu. Kwa mujibu wa maneno haya tunajifunza kwamba si kila mtu ambaye anadai kwamba yeye ana elimu ya dini au adai kwamba yeye ni mwanachuoni, ni shekhe, yafaa kwenda kusoma kwake na kuchukua elimu. Si kila mtu, bali elimu inachukuliwa kutoka kwa watu wa haki, watu wenye kujua nini maana ya elimu, watu wenye kujua kuwasomesha wanafunzi misingi ya kielimu ya sawasawa itakayowasaidia kutofautisha baina ya haki na batil, watu wenye kujua kuwasomesha wanafunzi wao adabu, nini maana ya elimu, nini maana ya adabu. Kwa hiyo huyu kijana amelikosa hili, amelikosa, ameangukia mahali ambapo sipo. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kumsaidia katika kumuelekeza na kumuelewesha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza huyu kijana. Na amekosea sana, amekosea njia pale alipomfanya Hasan bin Ali As-Saqqaf kuwa ndiyo shekhe wake na mwalimu wake mlezi. Amekosea, na kama wanavyosema Waswahili, ameingia katika choo cha kike. Amekosea kweli kweli, amekosea njia, kwa sababu huyu Hasan bin Ali As-Saqqaf, kama tutakavyokuja kuona insha Allahu taala katika majawabu yetu dhidi ya huyu kijana, tutakuja kumbainishia wazi na kuwabainishia watu wote wanaofuatilia kwamba huyu aliyefanywa kwamba ndiyo shekhe huyu ambaye huyu kijana amemfanya kuwa ndiyo shekhe wake ni mtu ambaye ni kadhabun mutanaqid, ni mtu ambaye ni mrongo mwenye kujigonga katika maneno yake, Hasan bin Ali As-Saqqaf. Tutalibainisha hilo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa masikitiko makubwa ni kwamba huyu kijana mbele ya shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqqaf amekuwa kama wanavyosema masufi al-ghulat, masufi waliovuka mipaka, amekuwa kalmayit fi yadi al-ghasil au baina yaday al-ghasil, amekuwa kama vile maiti Kwenye mikono ya muoshaji. Maana hivi ndivyo wanavodanganyana ahlul batil as-sufiyya al-ghulat, kwamba unapokuwa kwa shekhe wewe unatakiwa uwe kalmayit baina yaday al-ghasil, uwe kama vile maiti anavyokuwa mbele ya muoshaji wake, kama vile ambavyo mayit hawezi kujigeuza, hawezi kujizuia, muoshaji wake ndo atamgeuza anavyotaka yeye, akimgeuza kulia, akimgeuza kushoto, akimpeleka hivi, hana ujanja. Wanakwambia hivyo ndivyo wanavyotakiwa wewe uwe mbele ya shekhe lako. Kwa inawezekana huyo kijana pia hayo mambo ya kisufi kama hayo ndio yamemwathiri na kumfanya awe hivyo, awe kama vile maiti mbele ya muoshaji wake kwa shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqqaf, ambaye wanawachuoni wanamuita ni mubtadi' khabith, mtu ambaye ni mzushi, kadhab, muongo aliyepindukia, kama tutakavyokuja kuliona hilo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mtu asiyefaa kabisa, na ushahidi mnaona wenyewe kuonesha kwamba Hasan bin Ali As-Saqqaf ambaye ndio shekhe wa huyu kijana ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye amepinda. Mwangalieni huyu kijana mwenyewe, mwangalieni huyu kijana, mapito yake ndiyo yale yale maskini. Hata pale ambapo shekhe wake Hasan ibn Ali As-Saqqaf amepita akateleza akatumbukia kwenye shimo la choo akatitia ndani ya kinyesi, huyo kijana pia naye ameingia huko huko. Hata pale mahali ambapo shekhe lake huyu kijana amepita mahali kwenye makorongo makubwa, kuna miba mikali, shekhe lake akaingia kwenye hiyo miba ikamchoma akamwagika damu, naye ameingia huko huko. Amekuwa kama kipofu, amekuwa kalmayit, kama vile maiti mbele ya muoshaji, kitu ambacho sio sawa sawa kwa talibul ilm. Talibul ilmi hawi hivi, talibul ilm hawi hivi. Na kwa hakika kabisa huyu kijana ukimsikiliza katika durusi zake na mashambulizi yake utakuta kwamba yeye hana chake, hana lake huyu kijana. Kila anachokisema yeye ghaliban, mara nyingi utamkuta anakitoa kwa shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqqaf, ambaye unaweza ukasema ni Rafidhi, Ar-Rafidhiyu, ni mshia huyu Hasan bin Ali Saqqaf. Unaweza ukasema ni katika as-Sufia al-Ghulat, katika masufi waliovuka mipaka, yani kote kote yupo, kwenye ushia yupo, urafidha, kwenye usufi uliovuka mipaka yupo, na ndiyo hali ya huyu kijana kadhalika. Hata pale shekhe lake Hasan bin Ali Saqqaf al-Mubtadi' ar-Rafidhi as-Sufi al-Ghali alipofikia pahala akawatia dosari na kuwatwenza baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Muawiya ibn Abi Sufyan, kama vile Muawiya bin Abi Sufyan. Saqqaf al-Khabith al-Mubtadi' amefikia pahala akamtwenza, akamsema vibaya sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Muawiya bin Abi Sufyan, na huyu kijana pia naye kapita huko huko. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nas'alu Allah alhidayata lana wa lahu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe hidaya sisi na yeye huyo kijana. Kwa hiyo tunasema kwamba sadaqa alaihi qaulul uqala, imesadiki juu yake huyo kijana kauli ya watu wenye akili timamu, baadhi ya ahli ilmi pale waliposema waman yaj'al al-ghuraba lahu dalilan yamurru bihi ala jiafil kilabi, Na yule atakayemfanya kunguru awe ndiyo alama yake ya kumuongoza, basi bila shaka kunguru huyo atampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Na hii ndiyo hali ya huyu kijana sasa ambayo inaonekana alipomfanya Saqaf kwamba ndiyo shekhe wake, amempitisha hadi kwenye mizoga ya mbwa, amemdondosha, amempitisha kwenye makorongo mabaya kabisa huko, na kumtokomeza kwenye makorongo. Kutoka huko ni mpaka atakapolirikiwa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanasalu Allah tabaraka wa ta'ala an yahdiya, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze huyo kijana na shekhe wake kadhalika, tumuombee dua Allah tabaraka wa ta'ala amuongoze katika njia ya sawa. Sasa katika klipu yake huyo kijana, jambo kubwa zaidi ambalo linaonekana katika anwani yake ni kupinga kwake kwamba makafiri hawana tauhidi rububia, kwa maana anawapinga ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun ambao wanathibitisha na kusema kwamba makafiri wana tauhidi rububia tokea zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anapinga huyu kijana, na hapingi yeye kama yeye, yeye hana lake, hajui kuhoji huyu kijana, anapelekwa tu kama bendera, hajui kuhoji. Amekuwa kama vile Wakristo mbele ya makasisi wao, mbele ya wachungaji wao. La yunaqish, wala haangalii kwamba hiki anachokisema Sheikh Hassan bin Ali Saqaf, je, ni sahihi, kina misingi ya kielimu? Haangalii huyu kijana, anakwenda tu. Kwa katika hilo qallada shaykhahu, amemuiga kiupofu shekhe wake katika kulipinga hilo. Lakini lau kama angesema akae atulize akili yake vizuri huyu kijana, amfuatilie kwanza shekhe wake huyu kwa mujibu wa misingi ya kielimu, basi asingekubaliana naye katika mambo mengi sana. Lakini maadamu ameamua kujitia upofu, ndio maana ameamua kwenda tukibubusa. Kwa hiyo anapinga na kukataa kwamba makafiri hawana tauhidi rububia. Sasa maadamu hili ndio jambo kubwa ambalo kwamba linaonekana hapa kwenye anwani yake, pamoja na kwamba ndani ya klipu yake hiyo kuna mengi ambayo ameyazungumza akiwa anayanukuu kutoka katika kitabu cha shekhe wake, ambapo ndani yake kuna kuzungumzia aksamu tauhidi, vigawanyo vya tauhidi na kuvipinga kwamba ni bid'a. Lakini yote tutayajibu insha Allahu taala, ila kwa leo biidhnillahi taala tunaanza kumrekebisha na kumwelewesha huyu kijana suala la kwamba makafiri wana tauhidi ar-rububiyya. Tunamuelekeza hili kwanza kwa leo kwa mujibu wa misingi ya kielimu, kwa mujibu wa Al-Qur'an, kwa mujibu wa fahamu salaf, kwa mujibu wa ufahamu wa masahaba na tabi'in na maulama. Tunamuelekeza hili. Kama alikuwa hajui, basi akae afuatilie, biidhnillahi taala itambainikia kama ni kweli anataka kujua ukweli. Na biidhnillahi alkarim, katika hili tutamjibu na kumwelekeza kupitia hata kwenye maneno yake yeye mwenyewe huyu kijana ambayo anayazungumza. Kwa kawaida ahlul batil jinsi walivyo, watu wa batili, ahlul bid'a jinsi walivyo, Wanaweza wakazungumza maneno wakidhani kwamba hii ni hoja ambayo itamwangusha mpinzani, lakini ukakuta ndani ya maneno yao yale yale ambayo wanayazungumza kuna ushahidi na kuna hoja ambayo inawadondosha wao wenyewe bila kujua. Ndivyo walivyo ahlul bid'i wal ahwa. Kwa hiyo tutamjibu na tutampa na mifano kupitia maneno yake yeye mwenyewe, ndio uone kwamba hawa jamaa wanazungumza kwa mihemko, wanazungumza tu kwa jazba, lakini si kwa misingi ya kielimu. Wanaropoka maneno tu bila ya wai. Huyo shekhe wake mwenyewe Hassan bin Ali Saqaf ni mtu ambaye ni mutanaqid, anajigonga sana katika maelezo yake, kuonesha kuwa ni mtu alikuwa anakurupuka katika kuzungumza kwa sababu ya msukumo wa chuki. Hakai kwanza akatafakari anachokizungumza. Na ndio maana utakuta kuna mambo anayapinga tu kwa sababu anataka ayafanye kuwa ni hoja ya kuwaangusha hao wapinzani wake. Kwa anayapinga kwa nguvu zote, lakini ikifikia upande wake sasa, maadamu ni jambo ambalo kwamba yeye analitaka, kile kile ambacho amekipinga kwa nguvu zote anakifanya kuwa ni hoja kwake. Sasa hii ni tanakudhi ya hali ya juu, mgongano wa hali ya juu. Labda huyu kijana halijui hili, lakini tutamuonesha insha Allahu taala kwamba shekhe wako unayemfanya kuwa ndio shekhe ni mutanaqidhun, anajigonga katika maneno yake, tena mgongano mkubwa sana. Tutakuonesha hilo na utaliona kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tukasema kwamba hata wewe kijana, wewe Shafii Basalim, tutakuja tutakuelekeza, tutakujibu pia kupitia maneno yako ambayo umeyazungumza wewe mwenyewe bila ya wai, bila kuchunga, ukajikuta kuna mambo umeyazungumza ambayo ndani yake kuna ushahidi ambao utakubomoa wewe mwenyewe. Naam. Huyo kijana alipoanza kuzungumza katika video yake hiyo, namnukuu, anasema,
Tukiendelea na darsa yetu adhim kabisa, darsa kubwa, darsa takatifu, darsa ya kitabu cha At-Tandidu biman addada at-tauhid, ibtalu muhawalati at-tathlith fi at-tauhid wal aqidati al-islamiyya, darsa ambayo kwamba ina umuhimu wake kipekee kabisa baina ya durusi zetu zote, kwa sababu ni darsa ambayo kwamba inayofungamana na tauhidi, darsa ambayo kwamba inayofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, darsa ambayo kwamba inafungamana na imani, kwa sababu imani ndio Uislamu wa mtu. Imani yako ikiwa nyofu, basi utapata kuokoka duniani na akhera, lakini imani yako ikiwa potovu, basi wewe una hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili imani yako iwe sawasawa, lazima aqida yako, lazima tauhidi yako iwe sawasawa, na hapo ndipo umuhimu wa elimu ya tauhidi unapozidi kuwa na mkazo zaidi.
mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo maneno yake huyu kijana aliyoanza nayo katika klipu yake hii. Sasa maneno ambayo ninapenda kuwaambia kwamba yashikeni haya maneno. Ndani ya maelezo yake hapa kuna maneno ambayo napenda tuyakamate, tuondoke nayo huko mbele biidhnillahi taala. Tutakuja kuyaambatanisha maneno yake hayo na hoja tutakazozitoa biidhnillahi alkarim. Maneno yenyewe ambayo nayakusudia ni pale aliposema huyo kijana, pale aliposema ni darsa ambayo kwamba inafungamana na tauhid, akaendelea mpaka akafikia kusema darsa ambayo kwamba inafungamana na imani, kwa sababu imani ndiyo Uislamu wa mtu. Haya ndiyo maneno ambayo kwamba nayakusudia kwamba yakamateni haya, tunaondoka nayo huko mbele biidhnillahi alkarim. Tutakuja kuambatanisha maneno haya na hoja tutakazozitoa, hoja za Qur'ani na ufahamu na maneno ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kupitia maneno yake haya, maneno yake huyu kijana ambao nimewaambia muyashike haya, tunajifunza kwamba kwa mujibu wa maelezo yake, tauhidi ndiyo imani na imani ndiyo tauhidi.
Yani hakuna tofauti baina ya imani na tauhid. Hii ndiyo maana ya maelezo yake haya aliposema kwamba darsa yake ya tauhidi inafungamana na tauhid, na akasema inafungamana na imani, kwa sababu imani ndiyo Uislamu wa mtu. Kwa maana unaweza ukasema imani ndiyo Uislamu wa mtu, na unaweza ukasema kwamba tauhidi ndiyo Uislamu wa mtu. Kwa ukisema fulani ana imani ni sawa na kusema fulani ana tauhidi. Hayo tutakuja kuyaona inshallah huko mbele. Sasa je, ni sahihi wao wanavyopinga kwamba makafiri hawana tauhidi? Jawabu si sahihi, bali sawasawa ni vile ambavyo kwamba wanavyosema Ahlu Sunnati wal Jamaa as-salafiyun, kama ilivyosema Qur'ani na kama walivyosema masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba makafiri wana tauhidi rububia, yani walikuwa wanakubali na wanakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtendaji. Walikuwa wakimpokesha Allah katika matendo yake na wakiamini kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu peke yake, Allah ndiye mwendeshaji wa kila jambo. Walikuwa wanayakubali haya al-kuffar, na hii ndio tauhid rububia, upweke wa Allah tabaraka wa taala katika ulezi wake. Na ulezi wa Allah tabaraka wa taala unakusanya uumbaji wake na umiliki wake na uendeshaji wake wa kila jambo. Haya walikuwa wakiyakubali al-kuffar, makafiri, washirikina, tokea zama za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo haki isiyopingika na ndio ukweli ambao haupingiki. Wenye kulipinga hili wanalipinga kwa ubishi tu na wala sio kwa misingi ya kielimu, wanalipinga kwa sababu ya ubishi wao, kama huyu kijana na shekhe wake Hasan bin Ali As-Saqaf. Ndani ya Qur'ani ziko aya nyingi zenye kuonesha kwamba makafiri tokea katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakubali, walikuwa wana tauhidi rububia. Aya nyingi sana. Aya ya kwanza ni aya katika surati Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum katika surati Yunus Allah tabarak wa taala anasema, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema ewe Muhammad, ni nani anayekuruzukuni? Na agizo hili anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaulize washirikina na makafiri. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema ewe Muhammad, waambie hao washirikina na makafiri, ni nani anayekuruzukuni riziki itokayo mbinguni na ardhini? Amma yamliku sam'a wal absar, au ni nani ambaye anamiliki usikivu na uoni? Waman yukhriju alhayya min almayyit, na ni nani ambaye anatoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa? Wa yukhriju almayyita min alhayy, na kukitoa kilichokufa kutoka katika kilicho hai. Waman yudabbiru al-amr, na ni nani ambaye anaendesha mambo ya ulimwengu? Fasayaqulunna Allah, ukiwauliza makufari na washirikina watasema anayeyafanya hayo yote ni Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye anayeyafanya hayo. Hii ni dalili ya wazi yenye kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha wazi kwamba washirikina walikuwa nayo tauhid rububia. Na aya nyingine katika surati Al-Ankabut aya 61, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Na ukiwauliza hao makafiri na washirikina, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara ash-shamsa wal qamar, Na kuliendesha jua na mwezi. La yaqulunna Allah, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakubali na wanakiri kwamba anayefanya hayo ni Allah peke yake, hawasemi kuwa ni miungu yao ndio inafanya hivyo. Fa anna yufakun. Aya iliyofuatia hapo hapo Allah akasema, wala in sa'altahum, na ukiwauliza hao washirikina na makafiri, man nazzala minas samai maa, ni nani aliyeshusha kutoka mawinguni maji, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaihuisha kwa maji hayo ardhi baada ya kufa kwake. La yaqulunna Allah, watakujibu watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawasemi ni Lata na Uzza na Manata, la, wanasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni dalili tosha yenye kuonesha kwamba Allah mwenyewe athibitisha, waman asdaqu minallahi haditha, ni nani aliyemkweli zaidi wa mazungumzo na maneno kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, atatokea mtu hapa, huyu kijana na walio mfano wake, watakwambia hapana, walikuwa hawakubali, walikuwa hawaamini, wakati Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha wazi kwamba walikuwa wakiamini. Na hii ndio tauhidi rububia, na aya ziko nyingi katika swala hili. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya hii, msikilize Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, maana nyinyi mnakurupuka na kuropoka maneno kwamba mawahabi ndio wanasema kwamba makafiri wana tauhidi rububia. Sasa utakuja utuambie Ibn Kathir ni wahabi toka lini? Kwamba alikuwa ni mfuasi wa Muhammad Abdul Wahabi toka lini? Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yaqulu ta'ala muqarriran annahu la ilaha illa hu. Katika aya hii Allah tabaraka wa ta'ala anasema huku akithibitisha kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lianna almushrikin, kwa sababu washirikina, alladhina yaabuduna ma'ahu ghaira, ambao wanaabudu pamoja naye vitu vingine, mu'tarifuna, wanakiri na kukubali, annahu almustaqillu bi khalqi samawati wal ard, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye almustaqil, ndiye aliyepwekeka katika uumbaji, kuumba mbingu na ardhi, washamsi wal qamar, na jua na mwezi, wa taskhiri al-laili wan nahar, na kuuendesha usiku na mchana, wa annahu al-khaliqu ar-raziq, na kwamba yeye ni muumbaji mwenye kutoa riziki, liibadihi, kwa ajili ya waja wake, wa muqaddirun ajalahum, na wanakiri kwamba yeye ndiye mwenye kukadiria ajali zao na siku na nyakati zao za kuishi duniani. Mpaka mwisho wa maelezo. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anatueleza hivyo. Lakini kama hujaelewa hayo, nenda mbele katika maelezo yaliyofuatia hapo mbele. Akaendelea kusema al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika maelezo yaliyofuatia akasema, wa kathiran ma yuqarriru ta'ala maqama al-ilahiyati bil'itirafi bitauhidi ar-rububiyyah, na mara nyingi ambacho kwamba anakithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukikarir ni nafasi ya tauhidi ilahiyya, nafasi yani ile tauhid, upweke wake Allah tabarak wa taala katika kuabudiwa kwake. Hili ndio ambalo analithibitisha zaidi Allah tabarak wa taala bil'itirafi bitauhidi rububiyya, kwa kule watu kukiri kuikubali tauhid ar-rububiyya, kwa ajili ya kukiri kwa watu tauhid rububiyya, kwa maana kwamba muda wa kuwa watu wengi wanaikubali tauhid ar-rububiyya, basi anakuwa anaipa nafasi zaidi tauhid al-uluhiyya katika maelezo. Wanaona, kwa kuwa watu wanaikubali tauhid ar-rububiyya. Wakad kana al-mushrikuna ya'tarifuna bidhalika, Na kwa hakika walikuwa washirikina wanaikiri na kuikubali tauhidi rububiyya. Huyo ni al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Sasa komeni kusema kwamba mawahabi wanasema kwamba washirikina makafiri wana tauhidi rububiyya. Labda mtakuwa hamjui maana ya uwahabi. Katika vitu vya kushangaza na vitu vya kustaajabisha, utakuta mtu ni msomi amesoma, lakini anaongea kama vile mtu mjinga wa kahawani. Sasa ukisema kwamba mawahabi, mawahabi, nini maana yake mawahabi au alwahabiyatu? Wanajitoa akili hawa jamaa, yani wao ndio wanasema kwamba mawahabi alwahabia, na maana alwahabia maana yake ni wafuasi wa Muhammad Abdul Wahabi. Sasa al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alifufuka lini akaja kuzaliwa tena akawa ni mfuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala? Sasa hayo maelezo ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ameyabuni, ameyatunga yeye kwamba hizo aya zinaonyesha kwamba makafiri walikuwa wanakubali tauhidi rububia? Ameyatunga? Hapana, hajayatunga hayo maelezo, bali as-salafu salih, wema waliotangulia kuanzia maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in, walikuwa wakilijua hilo na wametoa maelezo yenye kuashiria hilo. Kwa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala maelezo yake yamepita katika maelezo ya as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala wa radhiya anhum. Ukirejea katika tafsiri ya al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaitafsiri aya katika surati Yusuf, Allah aliposema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawamwamini wengi wao Allah tabaraka wa taala isipokuwa wao wanakuwa ni washirikina wakati huo huo. Aya hii kwa wale watu wenye maarifa yao na elimu wanajua kwamba ndani ya aya hii watu hawa wamethibitishiwa imani na wamekanushiwa imani. Yani wakati huo huo wana imani na wakati huo huo ni washirikina. Je, kwanza watu hawa ni kina nani? Watu hawa ni kina nani? Ukirejea katika tafsiri ya al-Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala, kuna riwaya ameitaja kwenda mpaka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, inayoashiria kwamba hawa watu wanaokusudiwa hapa, pamoja na kwamba pia wanaweza wakaingia watu wengine, ni makafiri, wana imani na wakati huo huo lakini bado ni washirikina. Kwa hiyo At-Tabari akaitaja hii riwaya kwenda mpaka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas anasema qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, yani nasara. Aya hiyo inawakusudia makafiri, an-nasara, manasara. Yaqul wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Allah anatuambia kwamba ukiwauliza hao makafiri nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Hiyo ndiyo imani yao, wanamwamini Allah tabaraka wa taala kwenye matendo yake kwamba yeye ndiyo mfanyaji na mtendaji wa kila jambo, wanampokesha katika hayo. Akataja na aya nyingine Ibn Abbas, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza hao makafiri manaswara na wengineo nani aliyewaumba, wanasema ni Allah. Wala in sa'altahum man yarzuqukum minas samai wal ard, ukiwauliza nani anayewaruzuku kutoka riziki tokayo mbinguni na ardhini, la yaqulunna Allah, wanasema ni Allah. Ibn Abbas akasema wa hum ma'a dhalika yushirikuna bihi wa ya'buduna ghairah, na wao pamoja na hilo wanamshirikisha yeye Allah tabaraka wa taala na wanamwabudu mwingine asiyekuwa yeye, wanapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo haya Ibn Abbas yako wazi kabisa kwamba kumbe makafiri an-nasara wana imani, lakini imani yao bado haijakamilika, na imani ndiyo tauhid.
kama nitakavyokuja kuonesha hapo juu hapo mbele. Imani yao bado haijakamilika, wana kifungu, wana sehemu ya imani, wana sehemu ya tauhidi, nayo ni kule kuamini kwao kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mfanyaji wa kila jambo. Hii ni imani, ni tauhidi, tena ni imani ya sawa kabisa hii, lakini bado haijakamilika, ni kifungu tu, ni sehemu ya tauhidi. Pale walipoikosa tauhidi ya pili ambayo ni tauhidi ilahia, kupeleka ibada, pale walipopeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, wameikosa tauhidi ilahia, ikawa bado ni washirikina, japo wana imani ya sawa katika upande mmoja. Ukitaka kuelewa zaidi, Al-Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala ameyataja maneno mengine hapo hapo, maneno ya Mujahid bin Jabr radhiyallahu anhu wa rahimah, mwanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Mujahid bin Jabr kama anavyosema Ibn Jarir anavyotuwekea hii riwaya, anasema kauluhu, kauli yake Allah aliposema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawamwamini wengi wao Allah isipokuwa ni washirikina. Yani wanamwamini Allah na wakati huo huo ni washirikina. Mujahid anasema imanuhum, imani yao, qauluhum Allahu khaliquna wa yarzuquna wa yumituna, imani yao ni kule kusema kwao kwamba Allah ndiye muumbaji wetu na ndiye anayeturuzuku na ndiye anayetufisha. Kwa maana kule kumpwekesha Allah katika matendo, wanampwekesha Allah katika matendo, hiyo ni imani kwao, ndio imani yao hiyo. Kwa hiyo kumbe walikuwa na imani, tena hiyo ni imani ya sawa, ni imani sahihi kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kufanya kila jambo. Hii ni imani ya sawa, lakini bado ni kifungu, ni sehemu ya tauhidi hii, haijakamilika mpaka wawe na tauhidi nyingine ya pili. Sawa. Na maneno mengine akataja tena Imamu At-Tabari rahimahullahu ta'ala kwenda mpaka kwa Mujahidi huyo huyo Mujahid bin Jabr kwamba Allah aliposema hayo maneno, Ibn Mujahid anasema imanuhum, imani yao wao hao makafiri, qauluhum Allahu khaliquna, ni kusema kwao kwamba Allah ndiye muumbaji wetu, wayarzuquna, na ndiye anayeturuzuku, wayumituna, na ndiye anayetufisha. Fahadha imanun, hii ni imani. Kumbe ilikuwa ndio imani yao bwana, walikuwa na imani hawa, hii ni imani kwao, lakini maa shirki ibadatihim ghairahu, pamoja na kushirikisha ibada zao, kupeleka ibada zao kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa kitendo cha wao kuwa na imani ya tauhidi rububia, kuwa na imani moja, lakini wakaikosa imani ya pili. Imani ya pili ilitakiwa wakubali kwamba Allah ndiye mwenye kuabudiwa peke yake, wapeleke ibada zote kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini walipoikosa imani ya pili ambayo ndio tauhidi ya pili, ikawa ile imani yao ya kwanza, tauhidi yao ya kwanza, japo ni sahihi, lakini bado haikuwatosheleza kuwafanya kuwa wao ni Waislamu. Sasa kwa nini niliwaambia tuondoke na yale maneno yake huyo kijana? Huyo kijana mwanzoni alisema maneno yanayoashiria kwamba tauhidi ndiyo imani. Sawa? Sasa yale maneno yake tuyalete hapa kwenye maneno ya as-salafu salih, tuyalete hapa tuyapime. Pale aliposema huyo kijana kwamba darasa yake inafungamana na imani, kwa sababu imani ndio Uislamu wa mtu. Sasa kama imani ndio Uislamu wa mtu, wewe kijana Shafi Basalim, kwa maneno yako haya, Mujahid bin Jabr radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah anatueleza kwamba imani yao makafiri ni kule kusema kwao nini? Allahu khaliquna, Allah ndiye muumbaji wetu, wa yarzuquna, na anaturuzuku, wa yumituna, na anatufisha. Mujahid anasema fahadha imanun, hii ni imani kabisa hii. Kwa mujibu wa maneno yake, maana yake tukubali kwamba makafiri walikuwa nayo imani.
Sasa kwa mujibu wa maneno yako haya uliposema kwamba imani ndiyo Uislamu wa mtu, je, unaweza ukawahukumu wale watu kwamba walikuwa ni Waislamu? Waweza kuwahukumu hivyo kwamba walikuwa ni Waislamu? Maana Mujahid bin Jabr radhiyallahu anhu wa rahima anatuambia fahadha imanun, kule kusema kwao kwamba Allah ndiye muumbaji wetu, mmiliki na ndio amepokeka katika utendaji wake, hiyo ni imani. Kumbe hiyo ndiyo imani yao. Je, unaweza ukasema kwamba walikuwa ni Waislamu? Jawabu, hawakuwa ni Waislamu, japo kuwa walikuwa na imani. Na hapo ndipo utakapoona kwamba kumbe tauhidi imegawanyika, imani imegawanyika. Kwa sababu hii imani inayotajwa hapa kwamba walikuwa nayo hawa makafiri, ambao Mujahid anasema kwamba hii ndiyo imani yao, tutakuuliza swali, je, imani hii ni imani ya sahihi au ni imani ya batil? Kule kuamini kwao kwamba Allahu khaliquna wa yarzuquna wa yumituna, kule kumpwekesha kwao, kukubali matendo ya Allah tabaraka wa taala, ambayo Mujahid anasema hii ni imani kwao. Je, Shafii Basalim, imani hii ni imani ni sahihi au ni imani ya batil? Bila shaka ni imani sahihi, sio batil. Kwa je, unakubali kwamba makafiri walikuwa na imani ya sawa? Lazima ukubali kwamba walikuwa na imani, kwa sababu kule kuamini kwao kwamba Allah ndiyo muumbaji wetu, Allah ndiyo mfanyaji wa kila kitu, kila jambo, hiyo ni imani, tena ni imani ya sawa, na ndiyo tauhidi hiyo ar-rububiyya. Na hapo ndipo utakapoona kwamba kumbe tauhidi imegawanyika. Ukiwa na kifungu kimoja cha tauhidi kinyume na kifungu kingine, wewe bado hujawa Muislamu, japo kuwa kipande hiki ulichokuwa nacho ni imani ya sawa, ni tauhidi ya sawa, lakini mpaka uwe na tauhidi nyingine zikusanyike zote mbili au tatu. Jambo liko wazi. Kwa hiyo makafiri kwa mujibu wa maneno ya Qur'ani na kwa mujibu wa maneno ya as-salaf, maneno ya masahaba, Allah awaridhie, yako wazi kabisa kwamba kufar wanayo tauhidi rububia, isipokuwa tauhidi rububia ni sehemu ya imani, ni sehemu ya tauhidi, bado haijakamilika. Kwa hiyo mtu akiwa na tauhidi rububia peke yake halafu akawa hana tauhidi ilahia, huyu bado hajawa Muislamu, bado ni kafir. Hivi ndivyo tunavyosema. Mbona jambo liko wazi tu, na ndio maana utaona maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika surati al-Ankabuti yako sawa sawa na yanakwenda sawa sawa na maneno ya hawa maswahaba na tabi'in wanapotueleza kwamba makafiri wale walikuwa na imani, na imani yao ni kule kusema kwao Allah khaliquna wa yarzuquna wa yumituna, yani kule kukubali kwao kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mtendaji wa kila jambo na ndiye muongozaji wa kila kitu. Hiyo ni imani, japo kuwa ni kifungu ni kifungu au ni sehemu katika imani. Kwa hiyo bila shaka yoyote kabisa ni sahihi kabisa wanachokisema mashehe zetu na Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa ujumla kwamba makafiri wana tauhidi rububia, ni sahihi bila shaka kwa mujibu wa Qur'ani na ufahamu wa wema waliotangulia. Na akija mtu akakataa akadai kwamba makafiri hawakuwa na tauhidi rububia, huyu atakuwa ameipinga Qur'ani na atakuwa amekwenda kinyume na as-salafu salih. Usitulazimishe tuchukue ufahamu wake wakati tunaona Qur'ani imeshaeleza na maswahaba washatueleza. Naam, kwa hiyo naona jambo liko wazi kabisa, labda tu uamue kuwa mbishi. Ukiamua kuwa mbishi, shauri yako, sisi hatukulazimishi katika hilo, lakini mambo yako wazi, Qur'ani inaeleza iko wazi, maneno ya maswahaba yako wazi kwamba makafiri walikuwa nayo tauhidur rububia, walikuwa na hiyo tu, lakini haikutosha kuwaingiza katika Uislamu kwa sababu ya kuikataa kwao tauhid al-ilahiyya, pale walipopeleka ibada kwa asiyekuwa Allah tabarak wa taala, wakashindwa kumpokesha Allah katika ibada, tayari hiyo ikawa ni sababu ya kutokuwa Kwao ni Waislamu na mengineo tutaendelea kuyaweka sawa na tutaendelea kukujibu katika darasa zetu zinazoendelea katika silsila zetu, tukuoneshe uvundo wa shekhe lako Hasan bin Ali As-Saqaf. Tutakuja kuonesha biidhnillahi alkarim huko mbele, lakini kwa sasa, kwa leo tuishie hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.